Ni wale ambao watapatikana na makosa.
Wanasiasa wamehimizwa kutowahonga wapiga kura na badala yake kuimarisha viwango vyao vya maisha. Kulingana na mwakilishi wa kike kaunti ya Garissa, Udgoon Siad, siasa za kuwahonga wapiga kura imepitwa na wakati. Akizungumza mjini Garissa wakati wa kuzindua miradi ya maendeleo maeneo bunge mwaka 2024-2025, aliwataka wanasiasa wenza kuimarisha miradi itakayotekeleza faida kwa jamii. Alipeana mashine za kuoshea magari, bodaboda, vifaa vya ususi miongoni mwa mingine kwa makundi ya vijana na kina mama ili kuwasaidia kuimarisha maisha.
Jazaaka Allahu khayr, aad baad u mahadsan tahay. Rabbana aatina.
Bas, makofi.
Anyone ameishi Garissa, hakuna non local na local, sisi wote ni wakaaji wa Garissa, na kwa hiyo nashukuru hata ni asanti kwa ile ameweza kutupatia kama kikundi, na hiyo pesa itasaidia kuendeleza biashara. Mimi niko kikundi ya youth ambao kazi yao ni poultry farming, na itasaidia kununua chakula, kuongeza kuku wengine.
Hizi projects ambayo huwa tunafanya ziko na impact mingi sana kwa community na tunatarajia kuendelea mingi, of course kulingana na vile tutapata fedha kutoka serikali kuu.
As you all know, Garissa County has been going through a lot of unemployment through the county or national government. So we are trying to put the youth into a space that they don't think of vices like being radical or doing something bad or hata wizi. So we are trying to keep them busy with some of this. Previously, you saw me doing a lot of tournaments, peacekeeping tournaments, and keeping the kids busy. So boda bodas are something that creates jobs for them. At the moment, we don't have something better, but for now, tunawapea boda bodas wafanye kazi zao.
Wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali nchini kutoka sehemu za Ukambani wameanza mipango ya kuwapa ushauri.